Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Uturuki na Israel zinaingia katika mgogoro kwa sababu ya Syria. Kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad kumezidisha uhusiano ambao tayari ulikuwa wa wasiwasi kati ya Uturuki na Israel, huku maslahi yao yanayokinzana nchini Syria yakisukuma uhusiano huo kuelekea kwenye mkondo unaowezekana wa mgongano. Uturuki ambayo kwa muda mrefu iliunga mkono makundi yaliyompinga Bashar al-Assad imeibuka kuwa mhusika mkuu nchini Syria na inatetea Syria yenye utulivu na umoja, ambapo serikali kuu ina mamlaka juu ya nchi nzima. Ilikaribisha makubaliano ya mafanikio ambayo serikali mpya ya mpito ya Syria ilitia saini wiki hii na vikosi vya kidemokrasia vya Syria vinavyoongozwa na Wakurdi au SDF kuungana na serikali ya jeshi la Syria. Israel kwa upande mwingine inasalia kuwa na mashaka makubwa na rais wa mpito wa Syria Ahmad al-Sharaa akionyesha mizizi yake katika kundi la Al-Qaeda, lakini pia inahofia ushawishi wa Uturuki juu ya Damascus na inaonekana kutaka kuona Syria ikisalia kugawanyika baada ya nchi hiyo chini ya Assad kugeuzwa kuwa uwanja wa jukwaa la adui wake mkuu Iran na washirika wa Teheran. Syria imekuwa ukumbi wa vita vya wakala kati ya Uturuki na Israel ambayo inaonana kama washindani wa kikanda. Wakati huu kumekuwa na sintofahamu na kumekuwa na maswali mengi juu ya uhusiano kati ya Syria pamoja na Israel, ambapo Israel imekuwa ikifanya mashambulizi ya mara kwa mara. Huu ni mwelekeo hatari sana kwa sababu katika nyanja zote tofauti za mpito wa Syria kuna mgongano wa misimamo ya Uturuki na Israel. Kufuatia kuanguka kwa Assad, Israel iliteka eneo la kusini mwa Syria ambalo maafisa wa Israel walisema lililenga kuweka makundi hasimu mbali na mpaka wake. Serikali mpya ya Syria na Umoja wa Mataifa zimesema uvamizi wa Israel unakiuka makubaliano ya mwaka 1974 ya kusitisha mapigano kati ya nchi hizo mbili na wametoa wito kwa Israel kujiondoa. Israel pia imefanya mashambulizi ya anga kulenga mali za kijeshi zilizoachwa nyuma na vikosi vya Assad na imeelezea mipango ya kudumisha uwepo wa muda mrefu katika eneo hilo. Wachambuzi wa mambo wanasema Israel ina wasiwasi juu ya uwezekano wa Uturuki kupanua uwepo wake wa kijeshi ndani ya Syria. Na tangu mwaka 2016 Uturuki ilianzisha operesheni kaskazini mwa Syria ili kuwarejesha nyuma wanamgambo wa Kikurdi wa Syria waliohusishwa na chama kilichopigwa marufuku cha Kurdistan Workers Party au PKK, na inadumisha ushawishi kaskazini mwa nchi hiyo kupitia vituo vya kijeshi na ushirikiano na makundi yanayompinga Assad. Maafisa wa ulinzi wa Uturuki wameyasema hayo wakisema kwamba Uturuki na Syria sasa zinashirikiana kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi hiyo na kwamba ujumbe wa kijeshi utaitembelea Syria wiki ijayo. Nimrod Goren, rais wa taasisi ya Mitvim, taasisi ya wataalamu wa sera za kigeni ya Israel, anasema kuwa tofauti na Uturuki ambayo inaunga mkono Syria yenye nguvu kati na imara, Israel kwa sasa inaonekana kupendelea Syria kugawanyika zaidi kwa imani kwamba inaweza kuimarisha usalama wa Israel. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanaiona Israel kwamba inahisi huenda Uturuki ikaingiza majeshi yake ama kutoa msaada mkubwa kwa serikali mpya ya Al-Sharaa, na ni kutokana na kile ambacho wanataka kufanya kuhakikisha Syria inagawanyika. Israel ina wasiwasi kuhusu Al-Sharaa na uhusiano wake wa Kiislamu. Nguvu zake zilizoimarishwa zinaweza kusababisha kile ambacho Israel imekiita tishio la wanajihadi kwenye mpaka wake wa kaskazini. Hadi wakati huu Israel imeamua kabisa kuweka baadhi ya kambi katika milima ikiwa ni pamoja na mlima wa Golan, na lengo lao ni kuona wanaiona Israel, kwa maana Damascus itakuwa chini yao na wataweza kufanya mashambulizi wakati wowote, huku wakijisifu na kumwambia Al-Sharaa kwamba wakati wowote ataweza kuyaona makombora ya Waisrael yakianguka katika Damascus. Hivi ni vitisho vikubwa kwa utawala wa Syria. Maafisa wa Israel wanasema hawatavumilia uwepo wa wanajeshi wa Syria kusini mwa Damascus na wametishia kuvamia kitongoji cha Damascus ili kuwatetea wanachama wa madhehebu ya wachache ya Druze wanaoishi Israel pamoja na Syria baada ya mapigano ya muda mfupi kuzuka kati ya vikosi vipya vya usalama vya Syria na vikundi vilivyojihami vya Druze. Umbali kutoka Damascus hadi miinuko ya Golan inayodhibitiwa na Israel ni Ni kama kilomita 60. Uturuki na Israeli ziliwahi kuwa washirika wa karibu, lakini uhusiano huo umekuwa na mvutano mkubwa chini ya utawala wa Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wa zaidi ya miongo miwili, licha ya muda mfupi wa maridhiano. Erdogan ni mkosoaji mkubwa wa sera za Israel dhidi ya Wapalestina, wakati Israel inakasirishwa na uungaji mkono wa Erdogan kwa kundi la wanamgambo wa Hamas ambalo Israel inaliona kuwa ni kundi la kigaidi. Kufuatia vita vya Gaza, Uturuki ilishutumu vikali vitendo vya kijeshi vya Israel, ikitangaza kukata uhusiano wa kibiashara na Israel na kujiunga na kesi ya mauaji ya halaiki ya Afrika ya Kusini iliyotolewa dhidi ya Israel katika mahakama ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, wachambuzi wanasema zaidi kwamba mamlaka nchini Uturuki sasa inazidi kuwa na wasiwasi kwamba Israel inaunga mkono matakwa ya kujitawala kutoka kwa Wakurdi, Druze na watu wa Alawi. Erdogan alitoa tishio lililofichwa dhidi ya Israel wiki iliyopita akisema wale wanaotaka kuchochea migawanyiko ya kikabila na kidini nchini Syria ili kutumia ukosefu wa utulivu nchini humo wanapaswa kujua kwamba hawataweza kufikia malengo yao, anasema Erdogan. Wiki iliyopita makundi yanayoshirikiana na serikali mpya ya Syria yanayodaiwa kujumuisha baadhi ya watu wanaoungwa mkono na Uturuki yalianzisha mashambulizi kulipiza kisasi kwa wafuasi wa madhehebu ya walio wachache, watu wa Alawi ambao pia ni sehemu ya watu wa kabila la Asad, baada ya makundi yanayomuunga Asad kushambulia vikosi vya usalama vya serikali katika pwani ya Syria. Makundi ya ufuatiliaji yalisema mamia ya raia waliuawa. Erdogan alilaani vikali ghasia hizo na kupendekeza mashambulizi hayo yalilenga uadilifu wa eneo la Syria. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Israel Sharren Haskel alisema ghasia mbaya za kidini ni sawa na maangamizi ya kikabila ya vikundi vya Kiislamu vinavyoongozwa na kundi la kigaidi la kijihadi ambalo liliteka Damascus kwa nguvu na kuungwa mkono na Uturuki. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein.